Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 18. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Margareta wa Hungaria, mtawa. Mtakatifu Margareta alizaliwa mwaka 1242. Baba yake alikuwa mfalme wa Hungaria ambaye alijenga konventi kwa ajili ya masista wa shirika la Mtakatifu Dominiko huko katika mji wa Budapest, mji mkuu wa nchi ya Hungaria. Binti yake Margareta aliingia konventi hiyo akiwa bado msichana. Alipoambiwa atoke kusudi aolewe na mfalme wa Bohemia, alikataa kata kata. Bila shaka angaliweza kuondolewa kizuizi cha kutoka utawani na kuolewa, lakini pia baba yake Bela alionekana kupendelea jambo hilo kwa sababu za kisiasa. Lakini Margareta alisema wazi kwamba alikuwa tayari kukatwa pua na midomo yake kuliko kukubali kutoka utawani. Alipokuwa anawahudumia wagonjwa wenye vidonda pamoja na majipu yenye kunuka vibaya, upendo wake kwa watu na upole wake uliwashangaza watu wote. Sista aliyefanya kazi kanisani alieleza jinsi gani Margareta alivyokuwa anamsihi aache wazi mlango wa kikanisa chao baada ya sala ya usiku, kusudi ashinde usiku kucha mbele ya sakramenti takatifu badala ya kulala. Msichana aliyekuwa mtumishi wao alishuhudia kwamba alikuwa mpole, mwema na mnyenyekevu zaidi kuliko sisi watumishi wa nyumbani. Hapana shaka yoyote kwamba Margareta aliyafupisha maisha yake kwa kujitesa sana, na alikufa tarehe 18 Januari mwaka 1270 akiwa na umri wa miaka 28 pekee. Margareta alitangazwa mtakatifu mwaka 1943. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Kristina Mtawa. Mwenye heri Kristina alipozaliwa Italia, alibatizwa akaitwa Maria. Aliingia konventi ya watawa wa Mtakatifu Agostino wanaotawa ndani alipokuwa bado msichana. Akaitwa Sister Christina. Alipokuwa konventini alijionyesha kuwa yeye ni mfano bora kwa watu wenye fadhila, lakini alisifika hasa kwa ajili ya unyenyekevu wake pamoja na mapendo yake kwa maskini. Alipenda kusali saa nyingi zaidi, na inasemekana kuwa alijitesa sana kwa ajili ya dhambi na kwamba alitenda miujiza mingi. Mwenye heri Kristina alifariki dunia tarehe 18 Januari mwaka 1543. Watu walimheshimu kama mtakatifu mara baada ya kufa kwake muda wa miaka mingi sana. Baadaye mwaka 1841 heshima hiyo ikathibitishwa na kanisa kwa kumtangaza mwenye heri. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 18. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Margareta wa Hungaria mtawa pamoja na mwenye heri Kristina mtawa. Mtakatifu Margareta wa Hungaria pamoja na mwenye heri Kristina watawa, mtuombee.